Alikoamua Israeli, na huko akamjengea Bwana madhabahu. Amen.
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 Neno letu tutazungumza ngazi nne za Ukristo wako.
Our word today is the four letters of your Christianity.
Ngazi nne za Ukristo wangu.
Your four letters of my Christianity.
Ngazi nne za Ukristo wako.
Your four letters of your Christianity.
Ngazi nne za Ukristo wetu.
Four letters of our Christianity.
Vile tunavyokuwa Wakristo,
As how we are Christians,
tusipotembelea hizi ngazi nne,
if we do not adhere or follow these four letters,
Ukristo wetu utakuwa na maulizo mengi.
our Christianity is going to be questioned.
Tumesikia habari ya Samueli nabii.
We have heard about the news of Samuel the prophet.
Kila mwaka alipanda, alikwenda Beteli, Gilgali, Mispa na Rama, akarudia kulipokuwa makao yake.
Year after year, he used to go to Bethel, Gilgal, and Mizpah.
Miji ine hii
These four cities
inamaanisha tabia ya Samueli.
demonstrate the behavior of Samuel.
Alikwenda Beteli, alikwenda Gilgali, alikwenda Mispa, alikwenda Rama kila mwaka.
He went to Bethel, Gilgal, Mizpah, and Ramah each year.
Hayo maneno mane ndiyo tutaona ngazi ile za Ukristo wako, Ukristo wangu.
Those four words are the four letters of your Christianity and my Christianity.
Kwenda Beteli
To go to Bethel.
au neno la kwanza tunazungumza Beteli.
Or the first word that we are going to focus on is Bethel.
Maana yake nini Beteli?
What is the meaning of Bethel?
Acha mwalimu atusomee
We are going to beg our teacher to read for us.
Mwanzo sura 35,
Genesis 35,
28, samahani. Mwanzo 28,
Genesis 28,
16 hadi 22.
16 to 22.
Wacha tusome kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa 16 hadi 22. Tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yakobo akaamuka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akatwaliwa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Beteli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia iendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Amen.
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 Maana ya Beteli, nyumba ya Mungu.
The meaning of Bethel is the house or the place of God.
Nyumba ya Mungu hapana mizaa, panatisha.
In the house of God, there is no jokes.
Nyumba ya Mungu ndipo pako mlango wa mbingu.
It is where the gate of heaven centers.
Sehemu hiyo iliitwa kwa jina la Luzu zamani.
That place used to be called Luz.
Mungu akitaka kubadilisha vitu,
When God wants to change or transform things, He changes the past things and creates new things.
anatosha mambo ya zamani, anaumba mambo mapya. Vile tulivyokuwa wa zamani wa pagani,
Since we were people from the past and sinners, but when we were baptized and became Christians, we became new and we were given a new name.
lakini tulipobatizwa tukawa wa Kristo, tukawa na jina lingine. Hata wa Yakobo majina yalibadilika,
Even Jacob was changed his name.
hata Abrahamu jina lilibadilika.
Same thing with Abraham.
Mungu anabadilishaga majina.
God do change names.
Nyumba ya Mungu Betheli
The house of God, Bethel.
panatisha,
Very terrible place.
panaogopesha,
Very scary place.
ni mlango wa mbingu.
It is the gate of heaven.
Sijui utatafutia mlango wa mbingu wapi
I do not know where you're going to search for the door of heaven
ikiwa wewe hautafika nyumbani mwa Mungu.
if you're not going to approach or come in the house of the Lord.
Inamaanisha nyumba ya Mungu ni kanisa leo.
It means the house of the Lord is the church today.
Hiyo ndiyo maana ya Betheli.
That is the meaning of Bethel.
Tusome Mwanzo 35.
Let us read in the same book of Genesis, chapter
35.
35,
15 hadi 13 hadi 15.
verse 13 to 15.
Mwanzo 35,
Genesis chapter 35,
15 hadi 13 hadi 15.
verse 13 up to 15.
Atusomee mwalimu.
Tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa 13 hadi 15. Inasema hivi: Mungu akakwea juu kutoka kwake mahali hapo aliposema naye. Yakobo akasimamisha nguzo mahali aliposema naye, nguzo ya mawe, akamimina juu yake sadaka ya kinywaji, akamimina mafuta juu yake. Yakobo akapaita mahali pale Mungu aliposema naye Bethel. Amen.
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 Betheli ni nyumba ya Mungu yenye kutisha, au leo ni kanisa.
Bethel is the place of God that is very scary, or today it is a church.
Ni pale Mungu alisema na Yakobo.
It is the place where God spoke or talked with Jacob.
Ni pale Mungu anasema na watu wake.
It is where God speaks or talked to his people.
Ni kanisani Mungu atazungumza na watu wake.
It is within the church where the Lord is going to speak or talk to his people.
Mungu alisema na wewe kitu gani?
What did God speak to you?
Au Mungu alishaka kusema nini na wewe?
What has God spoken to you?
Au Mungu anaendelea kusema nini na wewe?
What does he continue to speak to you?
Mungu anangoja watu aseme nao katika Betheli.
God is waiting for people so that he can speak to them.
Na wana wa Israeli wakati walijenga hema,
And the Israelites, when they built up the tent,
ile hema ilikuwa katikati ya kambi.
that tent centered in the camp.
Lakini sababu Mungu aliona kwamba watu wanataka kumzoea,
But because God saw that people were getting used to him,
akawaambia Musa, tosha hii hema hapa,
he told Moses to get rid of that tent
uweke kule mbali nje ya kambi,
and put it very, very far away outside of the camp.
na yule ambaye atatafuta kusema na mimi,
And whoever is going to search for me to speak to me, and the same thing me to speak to them,
na mimi niseme na yeye, yule atakuja na shida yake, aende anitafute kule,
whoever is going to come with his problem will come searching for me wherever the tent is.
na mimi nitasema na yeye,
And I am going to talk to him.
nitasema na yeye.
I will talk to him.
Sijue Mungu alikwisha kusema na wewe kitu gani.
I do not know what God has spoken to you.
Yakobo akasema, nimeweka jiwe hili
Jacob said that I've set this stone
mahali hapa pawe ukumbusho
so that this can be a remembrance
Na ni hapa nimesikia mimi mwenyewe sauti ya Mungu.
And this is where I heard the voice of God.
Na ni hapa nimesikia Mungu amesema na mimi.
It is in this place where I have spoken to God.
Hapa ambapo Mungu amesema na mimi
This place where I have managed to speak to God is called Bethel,
ni Betheli, ni nyumba ya Mungu,
the house of God.
ni fasi pako uwepo wa Mungu.
It is the place where is full of the presence of God.
Hatuko hapa nyumba ya Mungu kwa biashara.
We are not in the house of the Lord because of business.
Hatuko hapa kufanya makanisa eti ni mabusiness.
We are not here to build churches to become business.
Tuko hapa ili tusikie Mungu anasema nini na sisi.
We are here to hear the voice of God and what God is going to speak to us.
Na Mungu akisema na sisi
And once He does,
tutafahamu
we are going to understand that this place is a terrible or a scary place.
kwamba sehemu hiyo ni yenye kutisha. Mwalimu atusomee neno
We are going to beg our teacher to read for us again.
Mwanzo 35 verse ya kwanza hadi 4.
The same chapter, the same book, verse 1 up to 4.
Atusomee.
Acha tusome Mwanzo 33, tunaanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Inasema hivi: Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliye kutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoweni miungu migeni iliyo kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazifisha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. 5 ile.
Kama unamaliza kwa ile sawa inasikika.
You can just finish on verse 4.
Acha tumalizie 5. Wakashika njia. Hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Amen.
Amen. Mwende kuabudu Mungu Betheli.
Go and worship God at Bethel.
Lakini tutaenda namna gani ili tumwabudu Mungu?
But how are we going to get there so that we may worship Him?
Tutaenda namna gani ili tuingie nyumbani mwa Mungu?
How are we going to go there and enter the house of God?
Tutafika namna gani ili tusikie Mungu akisema na sisi?
How are we going to arrive or reach there and hear the voice of God?
Mnajua kwamba ni sehemu panatisha, ni sehemu panaogopesha, ni mlango, ni njia ya kwenda mbingu.
You know that it's a very terrifying place. It's a very terrifying place. It's the gate to heaven.
Akakusanya mkutano,
He gathered the crowds.
tujichunguze,
Let us inspect ourselves.
tujipime nafsi zetu.
Let us introspect our hearts.
Cha kwanza tuondoe miungu
First of all, let us get rid of all the gods
ili tuingie nyumbani mwa Mungu kwenye kutisha.
so that we may enter in the terrifying place of God.
Neno la pili, kila mtu afanye matengenezo,
The second thing, everyone has to sanctify themselves.
wajisafishe
You have to purify yourselves
na kubadili manguo zao,
and change your clothes.
kuvua manguo zao,
Undress your clothes.
kuvua manguo yao.
Undressing your clothes.
Sikwambie uvue kitenge chako, sikwambie uvue koti yako, lakini ni kuvua tabia ya kale,
I am not telling you to undress your clothes. I am not telling you to undress your shoes. I am telling you to undress the past behavior.
ni kuzaliwa upya,
Is to be born again.
ni kutengwa
Separate yourself from the world.
Condition ya kufika munyumba ya Mungu.
That's the condition. That's the condition that was set before you enter the house of God.
Na neno lingine, akajenga madhabahu,
And the other thing was him, he built the altar.
akamfanyizia Mungu madhabahu,
He made the altar for the Lord.
na hadi sehemu hiyo ikawa ya watu wanafika na wajute mioyoni mwao,
That place became a place where people had to come and rethink about their behaviors.
watu wafanye maungamo ya maisha yao.
And people had to come and confess about their life.
Ikiwa tutakuwa kanisa la Mungu na watu hawatafanya maungamo kwa makosa yao,
If we are going to be the church of God, but people are not doing the conventions for their life, they haven't yet reached Bethel.
hawajafika Beteli na Mungu hajasema nao kitu.
And God hasn't yet spoken to them.
Lakini yule ambaye amesema na Mungu, yule Mungu amesema naye jambo fulani, ni lazima atajijua kumkaribia Mungu.
But the one who has talked to God, the one that God has spoken to, it's a must that they will know how to approach the Lord, because he is a very terrifying God.
Ni Mungu mwenye kutisha na kuogopesha. Ni Mungu ambaye halei vibaya, hatalea uchawi kanisani, hatalea uzinzi kanisani,
He does not raise things that are not proper. He will not raise a witchcraft. He will never brought up an adultery person in church.
hatalea wizi kanisani,
He will not raise up people who are thieves.
atalea vitu vizuri vizuri vyema.
He will only raise people who are good.
Beteli ni jukumu,
Bethel is an obligation.
ni responsibility
It is a responsibility of every Christian
ya kila Mkristo ajue jinsi atakwenda kumwabudu Mungu katika hali gani.
to know how they're going to worship God and in which manner.
Sitaingia mambo ya zamani ya hiyo mji wa Beteli,
I am not going to talk about the antiquity of Bethel,
lakini sababu utaandika,
but because you're going to jot down, you're going to write it.
utaona kwamba Mwanzo 13:1 hadi 4,
Genesis chapter 1, chapter 13, verse 1 up to 4.
13, utaona kwamba ni sehemu ambayo Ibrahimu alianza kuita jina la Mungu.
You're going to find or see how Abraham set a place where he called the house of God.
Yaani alianza kuomba Mungu,
He started off by praying to God.
anaanza kujua kama Mungu ndiye Bwana.
He started off by knowing and acknowledging that God was Lord.
Hatutaingia kwa yoyote.
We are not going to focus on that.
Twende kwa neno la pili,
Let us focus on the second word, Gilgal.
Gilgali. Ngazi ya Mkristo ya pili katika Ukristo wake,
The second letter of a Christian,
pamoja na kuwa nyumbani mwa Mungu,
regardless of them being in the house of God, regardless of them attending the church,
pamoja na kuingia kanisani mwa Mungu, lakini pia ana hatua nyingine ya kufanya.
they have got another step that they have to make in their life.
Joshua sura yake ya 5
Joshua chapter 5, verse 4 up to 9,
verse ya 4 hadi 9. Hilo neno linasema hivi, eti Yoshua alipofika na wana wa Israeli
that word says that when Joshua arrived with the Israelites,
wanatoka Misri wanafika Gilgali,
coming from Egypt to Gilgal,
ni hapo alifanya utahiri, alifanya circumcision ya wavijana wote wanaume,
that's where they committed the circumcision of all the men.
kufanya utahiri wa wanaume,
They did the circumcision of all men.
operation kwa wanaume.
The operation to all the men.
Operation ikifanyika mwili na lumaga,
When they operate you, you have to feel the pain.
sivyo? Mwili ukipata operation sina lumaga.
Does it not pain when you get operated?
Ni kusema ilikuwa ni hukumu ya mwili,
Which means it was the abolition of the body.
le jugement de la chair,
It was the judgment of the flesh.
hukumu ya mwili.
It was the judgment of the flesh.
Miili yetu kama haijahukumiwa,
If our flesh haven't yet been judged,
miili yetu kama haijakufa,
if our flesh haven't yet died,
miili yetu kama haijaregea,
if our flesh haven't yet been transformed,
miili yetu kama haijanyenyekea,
if our flesh haven't yet become loyal, or humble, we are still very far away from salvation.
Tungali mbali na wokovu, tungali mbali na wokovu. Wokovu ni kuvunjika.
To receive salvation, you have to be humble.
Sababu ya muda ninaruka vya mingi.
Because of time, we are going to leave aside a lot, because I want us to finish this teaching.
Tunapenda tumalize hili fundisho na tunakwenda nyumbani. Mungu anasema na nini wewe Gilgali?
What is God speaking to you, Gilgal?
Ukate,
You have to cut.
utaamua kuheba
You are going to decide to abandon
vile ambavyo vingali vinasumbua maisha yako kuwa mdunia,
the things that are still making you struggle in your life, struggle while you're going on.
vile vingali vinakusukuma kwa shetani,
The things that are still pushing you towards Satan.
tamaa za mwili ambazo zingali zinakubeba.
The desires of the world that are still grabbing you.
Gilgali
Gilgal.
ni sehemu utakwenda kuheba vitu,
It is the place where you're going to abandon everything.
ni sehemu wanaume walikwenda kufanyiwa operation.
It is the place where all men got the circumcision.
Vitu ambavyo vinaambatana na mapenzi ya Mungu ni vile tutafanya.
The things that align with the will of God are the things that we are going to do and follow.
Tufike Gilgali
Let us reach in Gilgal
tukatekate vyote ambavyo havienendi na mapenzi ya Mungu.
and cut off everything that do not go in accordance to the will of God.
Kukataa kumtumikia Mungu haiko mapenzi ya Mungu.
If you reject to work for the Lord, is not the will of God.
Kumtolea Mungu cha kumi haiko mapenzi ya Mungu.
To offer the tenth is not the will of God.
Sasa vile vyote ambavyo vingali vinasukuma katika maisha yako,
So everything that still pushes you
wewe usimtumikie Mungu,
to not serve the Lord, you have to cut off.
kata hivyo, fanyiwa operation, ufanyiwe circumcision.
You have to be circumcised.
Siseme kwamba wanaume mwende mfanye circumcision, lakini tutairiwe kiroho.
I am not saying that the men should go and be circumcised, but let us be circumcised spiritually.
Utu wetu wa kale tuutupe kabisa mbali.
Let's abandon our past beings.
Mkristo aseme na Mkristo wengine mema,
Let a Christian speak to another Christian things that are good, things that build,
maneno ya kujenga, sio maneno ya kubomoa,
not things that make things not to be built,
sio maneno eti nimbebee maneno ya kumharibu,
not things that will destroy them.
lakini mwambie maneno ambayo atajikuta kwamba ikiwa hayakata vitu ndani ya maisha yake avikate.
Tell them the words that will make them cut off the things that they haven't yet cut.
Mungu anasema na wewe nini Gilgali?
What is the Lord speaking to you, Gilgal?
Unaamua kukata,
Have you decided to cut off?
unaamua kuhema
Have you decided to abandon
vile ambavyo vingali na kukokota kwa shetani.
the things that are still pushing you or pulling you towards Satan?
Tamaa za mwili zinatoka kwa shetani.
The desires of the flesh comes from Satan.
Tunaweza kufunga mambo mengi kwa mwili yetu,
We can lock up a lot of things in our flesh, but tongue,
lakini ulimi tunashindwa kufuga.
we don't really know how to lock it up.
Kichwa kinakufa na miguu,
The head can be destroyed and the feet as well, but the mouth has not yet died.
lakini midomo hayakufa. Tunahitaji Gilgali tufanyiwe operation.
We need Gilgal to be circumcised.
Gilgali inataka kusema nini?
What is the meaning of Gilgal?
Ni sehemu ya msamaha,
It is the place of forgiveness.
ni sehemu ya wokovu.
It is the place of salvation.
Sio tu kuingia kanisani, sio tu kufika sehemu yenye kutisha Beteli, lakini sehemu pia inahitajika kwa Kristo wetu
It is not just to come in church. It is not just to attend the scary place. The place that is needed in our Christianity
ni msamaha, maungamo.
is sanctification and forgiveness.
Neno la tatu,
The third word,
Samueli alikwenda Mispa.
Samuel went to Mizpah.
Mispa.
Mizpah.
7, hiyo Samueli wa kwanza 5 hadi 8 tulisoma hiyo,
We read there in Samuel chapter 8, verse 7.
au atusomee 7 5 hadi 8.
Or Samuel verse 7, 5 to 7, 5 to 8.
Samueli wa kwanza
Samueli wa kwanza sura 7 mstari
First Samuel.
wa 5 hadi 8.
okay. Samueli wa kwanza sura 7 mstari wa 5 hadi 8 tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea nyinyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Amen.
Amen. Mispa ni nini kwa leo?
What is Mizpah today?
Mispa ni sehemu ya ulinzi au ya maombi.
It is the place of prayer or protection.
Kama kanisa halitakuwa na ulinzi wa maombi,
If the church is not going to be protected through prayers,
kama Mkristo atakuwa hana ulinzi wa maombi
if a Christian is not going to be protected through prayer, to go to God and cry out to Him,
wa kumwendea Bwana na kumlilia, Wafilisti wako hapo hapo watakupiganisha.
there are a lot of Philistines there and they're going to fight you.
Sio kama ninaeleweka.
I do not know if I am being understood.
Ni kusema maadui watakuwa wako hapo hapo, watakupiganisha tu.
It means you're going to have enemies that are going to be there to battle with you.
Ni kusema kanisa liko kwenye vita na Ibilisi.
Which means the church is at war with Satan.
Yeye akawakusanya na siku hiyo wakashinda, wako mafungo wanaomba
He gathered all of them and they fasted.
na wakafanya matengenezo kwamba wao wanamkosea Mungu.
And they confessed to God.
Na kitu kilifanyika hapo,
And the other thing that was done there,
alifanya jukumu ambalo alipaswa kuzifanya.
he did his own duties that he was supposed to do.
Na wana wa Israeli wakaambia nabii,
And the Israelites told the prophet,
usiache kutulilia kwa Mungu,
do not stop crying for us to God.
usiache kuwa mlinzi wa taifa,
Do not stop being a protector of the nation.
usiache kuwa mlinzi wa maisha yetu.
Do not stop being the protector of our life.
Vyenye vitakulindia ndoa ni maombi yako,
The thing that is going to protect your marriage is your prayer.
vyenye vitakulindia kazi yako ni maombi yako, vyenye vitakulindia utumishi wako ni maombi, vyenye vitakulindia huduma ni maombi, vyenye vitakulindia karama ni maombi.
The thing that is going to protect your work is your prayer. The thing that is going to protect you, the thing that is going to protect your work is your prayer. The thing that is going to protect your talent is your prayer.
Sababu Wafilisti wako wanakungoja wakuharibu.
Because there are Philistines that are await for you.
Kuko wenyewe watajiandaa wa kutosha mkiroho
There are people that are await to be await for you to be weakened in the Christianity so that you can be destroyed with them.
ili na wewe uangamie sababu na wao, wakuingize muudhaifu na wewe upate udhaifu.
They want you to be weakened like how they've been weakened.
Majamaa zetu,
In our families,
kama mke wangu akiona mume wangu pasere haombi usiku,
if my wife sees that I have stopped praying,
uwe mlinzi wa kuniombea, bila hivyo nitavamiwa, niko bwana yako.
be a protector that prays for me. Without that, I am going to be captured.
Ninahitaji maombi
They have rejected that I should be their king.
Wamekataa mimi Mungu nisiwaongoze.
They have rejected that I should lead them.
Wanatamani kuishi jinsi wanataka.
They want to live how they want.
Wamebishana na mimi Mungu.
They have argued or they have gone against me.
Wananikataa mimi Mungu.
They have rejected me.
Hawakatai wewe Samueli.
They are not rejecting you.
Wamekataa nisiwe mfalme wao.
They have rejected that I should be their leader or their king.
Watu wanataka waishi jinsi wanapenda,
They want to live as how they want,
lakini hawataki waishi jinsi Roho wa Mungu anapenda.
but they do not want to live in accordance to how the Holy Spirit wants.
Hawataki kuishi jinsi neno la Mungu linapenda.
They do not want to live or adhere to the word of God.
Na watu kama hao ukiwaonya wanakuwa mshale.
People of that kind, when you warn them, they become an arrow.
Watu kama hao ukiwashauria wanakuwa na mavesi kushinda mchungaji.
When you warn them, they have a lot of verses that they have.
Watu kama hao wanakuwa wakamenyi, wanapita mpaka.
They know a lot of things and they have no limits.
Hatutaficha neno la Mungu, hatutaliongeza na hatutalipunguza.
We are not going to conceal the word of God. We are not going to add or subtract.
Ikiwa ni kuonya, tutaonya.
If it's warning, we are going to warn.
Ikiwa ni kukemea, tutakemea.
If it's rebuking, we're going to rebuke.
Bora twende na watu tano mbinguni.
It's well for us to go with two people in heaven.
Niko na shangaa leo kanisa limeharibika dunia nzima.
I get surprised to see how the church has been destroyed.
Napata mafone mengi
I receive many calls,
Makanada, Maamerika, Maswede.
America, Canada, and Sweden.
Mchungaji, tushaurie, hivi tumeshindwa na kanisa,
Our pastor advised us. Now we do not know what to do.
tunaanza kuikala kuna nyumba, tufanye nini mchungaji?
We have started staying at home. What should we do?
Mbona haya maneno ulikuwa unatuambia tungali Dzaleka?
The things you used to tell us when we were still in
Tunaenda Ulaya lakini mtatafuta Mungu.
go abroad, but you're going to search for God.
Munaenda Ulaya lakini ukame utaingia huko.
Go abroad, but you're going to be thirsty of the word of God.
Tunaviona sasa mchungaji.
Now we are seeing it.
Tuliwaza yale maneno ulikuwa unasema, kumbe watu wakatike nguo wasiende Ulaya.
We used to think that the word they used to say was just discourage us.
Samueli, hawa watu hawakunikataa, hawakukataa wewe.
Some of these people did not refuse or reject you.
Usibishane nao,
Do not argue with them.
usikokotane nao.
Do not wrestle with them.
Mtu ambaye atabishana na mimi sitakokotana naye,
Anyone who's going to reject or argue with me, I'm not going to wrestle with them.
nitamlilia Mungu
I am just going to cry out unto the Lord.
basi.
That's it.
Na kisha Mungu atasema, ulifunga mlango wa kanisa watu wasiingie? Hapana, mlango uko wazi.
And God is going to say to me, did you lock the door of the church for people not to enter?
Kumbe hawakukataa wewe Shadrach,
Therefore, they did not reject you, Shadrach.
bali wamekataa mimi Mungu.
They rejected me, God.
Ngazi ya Ukristo wako na mimi,
The letter of your Christianity,
ikiwa tutaenda Mispa, ikiwa tutaenda kwenye maombi,
if you're going to go to Mizpah, going to pray,
maombi yatatulinda.
the prayer is going to protect us.
Aliyetufungulia neno alisema eti Mungu anawalinda
The one who opened us with the word today say that God protects
wanaofanya nini?
those who do what?
Wanaomtegemea, wanaomtumania,
Those who trust in Him. Those who believe in Him.
wanaomtafuta.
Those who searches for Him.
Mungu anawalinda.
God protects them.
Mungu hatalinda watu ambao hawana shauku na yeye.
God will never protect those that do not search for Him.
Israeli wakapenda waishi kama mataifa.
Israel wanted to live like Gentiles.
Mispa ulikuwa mlima wa kumkaribia Mungu,
Mizpah was the mountain to go and approach and search for the Lord.
ulikuwa mnara wa ulinzi,
Was the hill of protection.
mlima wa kukesha wa maombi,
The mountain that people used to go and find.
mlima wa kuwa kwenye zamu,
The mountain to make people be alert.
mlima wa watu kubeba shida zao kwa Mungu
The mountain where people used to take their burdens for the Lord to answer them.
na Mungu awajibu kwa mahitaji yao. Ikiwa mtu atakukataza usiombe Mungu,
If a person is going to make you not to pray,
lakini pia kuna kuomba vibaya.
there is also praying falsely.
Kuna watu pia wanaomba vibaya.
There are people that pray falsely.
Unaweza ukaomba Mungu
You can pray to God,
na kisha wanakuambia manabii,
And they tell you that the prophets
na maprofeti na walimu wengi ambao wako mdunia leo
and many other teachers who are in the world today,
wataanza kukuambia pastor wenu ni mlozi.
they will start telling you that your pastor is a witchcraft.
Sasa akikuloga hiyo asili pastor wako kumlozi, basi si inaisha.
So when they tell you that your pastor is a witchcraft, that means that's the end of it.
Mnaomba lakini mnaomba vibaya.
You pray, but not in the right way.
Sasa juu ya nini kukuambia sema mama yako ndio mlozi?
Why did he not tell you that your mother is a witchcraft?
Niliona kule kwetu
I used to see back home, in our families,
mafamilia zetu mama mkwe tu ndio wachawi,
it is only the mothers-in-law who are witchcraft.
lakini mama yetu wakutuzalia wawili ambao wachawi.
But our wives, mothers-in-laws were not witchcraft.
Hivi tuko na shida katika dunia.
Today we have got problems in the world.
Vile niko na vijana wawili,
As now I have got two sons,
ujiandae kwamba walikazi watakufuata mlozi.
you have to get prepared that one day that your daughters-in-law will come and
Tuanze kujiandaa kwa hiyo mafuta. Usisema sema amekuja kukuonea, naanza kukutabiria hapo ingali mapema.
your daughters-in-law will attack you. Don't say that I did not tell you.
Unamuita sema pelo ni baraka. Sio mimi tunamuita.
You are calling Sam
Ndoa yake hivi itakuja nyuma ya baraka.
is a blessing, but wait for what will come after blessing.
Walikazi atasema sitaki kuishi pamoja na mama yako.
They will say that I do not want to live with your mother.
Ananisumbua kabisa.
They are making us suffer.
Lakini mama yake anamhifadhi.
But their mothers, they take care of them.
Tuwe kwenye mlima wa maombi.
Let us be on the mountain of prayer.
Tutavunja kila lolote lile
We are going to break everything that wants to come and destroy our lives.
inaweza kuja kuharibu maisha ya jamaa zetu. Kwenda Mispa niko kwenye maombi.
To go to Mizpah is to be in prayers.
Sijui kama nakubaliana na mimi kama baba mama kwa baba wachawi, baba yetu, mama yetu wachawi.
I do not know if you agree with me.
Mlikubali hivi?
You have to agree that way.
Mlikubali hivi?
Just agree that way.
Unasikia mama mko wengi ndio wachawi.
You can hear that that's true.
Uko na bagaso.
Do you have boys? Good for you.
Vitamini viko vinakuja huko mbele.
There is vitamins that are coming.
Lakini vinapokuja hivi vitamini useme sasa nilisemaga mkanisa.
But when those things come, just know that your pastor once spoke about it in church.
Sasa vikikubeba
Once, if they take you, that, oh my goodness, even though I'm not going to attend the church.
aseme lako kanisa sitaenda sasa. Ndio wanasema sasa alafu kanisa aendaje?
And they will say, oh, even she doesn't even attend church.
Nilikuwa nakwambia,
I used to tell you,
lakini uende kwenye maombi.
but go to praise.
Utavunja mipango yake.
You are going to break all the darkest chains.
Wanaotaabisha ulimwengu leo
The people that are making the world suffer today
ni Wakristo wa vuguvugu,
are Christians who are lukewarm Christians.
Wakristo wa jina,
Christians who are just Christians by name.
watumishi wa jina
Servants of God who are just servants by name.
ndio wanaharibisha dunia leo.
They are the ones that are making the world suffer.
Walevi wanatuona wanasema jambo pastor,
The drunkards can see us and the greeters jump, greetings, Pastor.
lakini waamini wa kanisa
But the believers of the church,
ndio wa kwanza kutoa wapasteri balozi.
they are the first ones to claim that pastors are witchcraft,
Sasa wenyewe wanaharibisha kanisa ni banani?
who are destroying or making the church suffer.
Wapagani wanatusalimia jambo pastor,
The pagans are greeting us,
lakini wenyewe wako makanisa leo ndio wako wanaenda wanatangaza Wakristo wenzao walozi.
but the believers who are in the churches are the ones that are announcing the fellow Christians that they are witchcraft.
Je, sio kusambua nyumba za watu?
Is that not making other people's houses collapse?
Kama unamwona ni mlozi,
If you have seen that they are witchcraft,
fukama, fuka,
go on your knees, kneel down,
piga magoti, sema Yesu, huyu mchawi ananisumbuaga huyu,
and then tell Jesus that this witchcraft that continues to make me suffer every day.
umulete siku moja ndege yake anguke hapa, puu,
Just bring him on out with his airplane in the church.
na akimleta Mungu akimleta
And once God brings them,
na ndege yake inakosa kwenda kwa airport ya Tumba,
and the plane misses the way to the airport of Tumba, and it falls
anaangukia kunyumba yako mpaka asubuhi,
Tu bado siku ziko
Lakini kama hauendi Mispa,
But if you're not going to Mizpah,
una maombi ya juu juu,
you just have prayers that are not that strong.
una utumishi wa kulegea wa kukokotwa, hauna utumishi wa kusema kwamba nimeitwa.
You are not that strong in your service as a servant. You are not someone that can claim that you've been called.
Maombi ya kulegea shetani anaipendaka kuichezea sana.
Those kind of prayers, Satan just takes advantage of that.
Siseme siku moja nisema kwamba mimi napenda balozi wafanye kazi.
I always say that I like witchcraft who are performing their jobs.
Nikasikia mwalimu anasema, pastor, hiyo haiko maneno ya mzuri kusema.
And then I heard the teacher saying that that's not the kind of words.
Nikasikiliza nikasema mwalimu wa kanisa ananionya kweli.
And then I said, oh, the teacher of the church has really warned me.
Lakini mimi naona kwamba kwenye balozi wako wanatusukumaka sisi kuomba Mungu.
But for me, I think where there are witchcraft, they do make us, they force us to pray.
Kama ulikuwa unafunga limoja unaweza funga mara tano.
If you fast once, you end up fasting 5 times.
Kumbe balozi wawe wafanye kazi, sababu watafanya mzaifu wakamate na mwenye kuomba wanashindwa.
So for that reason, let those witchcrafts be there so that they compel us to pray.
Uende Burega ndio utasema balozi wako
Go in Burega and you're going to know that witchcraft exists.
na kwetu Bubembe na Salamabila kule kwa nani kule kwa Mono kule
Even in Bubembe, in Salamabila, where there are the monos.
wako na Alfred,
na ikombe
wende kule ndio utaona wanachaka mihindi nje, karanga nje, kila kitu nje.
Go there. They leave everything outside.
Wewe wakukuya na bulozi na burowa aseme acha nishikamatie, hakuna mtu nishikamatie karanga,
And if you come and you want to steal, you steal.
utavimba unakuwa pata
You're going to get bigger.
karanga zote zinakuwa zapata hapa.
The groundnut becomes God.
Hebu na ule mwenyewe atembee ni nani ule ni nani?
Who is that person that does not work?
Mpaka wenyewe wako kushamba bakuye.
Until the people that are in their fields comes back.
Hii kahala ikufanyiziwa juu yako hii.
And then they say, this thing was not meant for you.
Uona kwa ukaona kahala ya watu karanga bila kulomba.
How come you came and took the groundnut without even asking for it?
Usizoee.
Do not get used to this.
Mabono.
Tulikonea huruma, usizoee.
We felt mercy for you. Do not get used to it.
Lakini watu wote wanakujua wewe uko mwizi wa karanga.
But you will go there and people knowing that you are a thief that robs people's groundnuts.
Wenzako wako wanalima, wewe ndio wa kwanza unaiba mchana maisha kwa mashamba.
Yesu asaidie.
Maisha yetu ya Ukristo yawe kwenye ulinzi, yawe kwenye zamu.
Let our Christianity life be protected,
Sababu Yesu iko anakuja.
because Jesus is about to come.
Mwenye atakutaniwa analinda roho yake, analinda maisha yake,
Whoever who's not going to be found protecting their life and protecting their soul, they are going to be captured
anakingiza Ukristo wake, atatekwa sababu hana protection.
because they do not have any protection.
Haendi Mispa, haendi kwenye maombi, hana vipindi vya kufunga.
They do not go to Mizpah. They don't have prayers in them.
Na kitu cha mwisho alienda Rama.
And the last thing was that he went to Ramah.
Nasema kanisa ni Betheli,
I've said that the church is Bethel.
Gilgali ni sehemu ya msamaha na wokovu,
Gilgal is the place of sanctification and salvation.
Mispa ni sehemu ya kwenda kuomba Mungu,
Mizpah is the place where you can go and pray.
na Rama ni sehemu ya kuwekwa juu
And Ramah is a place of elevation
katika ulimwengu wa roho.
in the spiritual world.
Rama ilikuwa ni nafasi ambayo Samueli alikuwa amejenga headquarters yake.
Ramah was the place where Samuel had built his headquarters.
Ulikuwa mlima wa watu wa kutafuta Samueli, wanapanda Rama.
It was the mountain where people who searched for him had to climb.
Ni kusema mji ambao umejengwa kwenye mlima haufichamaki.
That the city that has been built on a hill cannot be hidden.
Mkristo wa kweli mahali iko watu wanamuonaka.
A true Christian, wherever they are, people do see them.
Hata kusema kwake, hata kutembea kwake, hata kumtumikia Mungu watu wanamuona.
Through the way they speak, through the way they serve God, people do see them.
Kumbe Rama ni sehemu ambayo ya kumtumikia Mungu,
Which means Ramah is the place of serving God.
sababu ni hapo pana baraka za rohoni.
Because that's where the blessing of the Holy Spirit centers.
Ni hapo panakuwa katika kuwekwa juu na Mungu.
It is where God lifts people up.
Kuwekwa juu na Mungu sio kitu kingine, sio kununua nyumba au gari.
To be elevated by God is nothing else. It's not to buy a house or a car.
Kuwekwa juu na Mungu
To be elevated by God
ni ile kuitwa Mkristo
is to be called a Christian and to serve God.
na kumtumikia Mungu. Hiyo ndio kuwekwa juu.
That is what being elevated by God is.
Kuwa pastor haiko kuwekwa juu.
Being a pastor is not being elevated.
Kuwa nabii sio kuwekwa juu.
The same way being a prophet,
Kuwa mwimbaji sio kuwekwa juu.
being a singer is not to be lifted up.
Kuwekwa juu
To be lifted up
ni kuwa Mkristo wa kweli
is to be a true Christian
na kumtumikia Mungu katika huduma au karama ambazo uko nazo,
and serving the Lord through the talents that you've been given.
ndiyo kuwekwa juu.
That is what being elevated is.
Nilizungumza jana, tulikuwa maombi, tunataka kumaliza.
I spoke yesterday when we were praying.
Kuna wale watu ambao tunaita ni eti wapigime,
We have those people that are short
ambao wanaimba nyimbo zao
who sings their songs.
eti wao ni wafupi kimwili,
They sang that they are short in height, but they are very tall spiritually.
lakini ni warefu kiroho. Wameinuliwa na Mungu juu, dunia yote inawatambua, yote inawajua, sababu wanamtumikia Mungu, sababu wao wamewekwa mkotesha kumtumikia Mungu, sababu wako mkundi ya kuinuliwa na Mungu.
They have been elevated by God, and the entire world knows of them. The entire world knows of them. Because they serve God, because they have been put in the multitude of people that serve God, because they've been elevated by God,
Tuko wafupi wa mwili,
we are short in height,
lakini warefu wa kiroho.
but taller spiritually.
Kumtumikia Mungu ni kuinuliwa juu.
To serve God is to be elevated up.
Kuacha kumtumikia Mungu ni kuwa mfupi wa mwili.
To abandon working for Him is to be short.
Mungu atubariki.
May the Lord bless us.
Amen.
Amen.
Tuliomba maneno mengi,
We prayed a lot of things, for a lot of things.
hizo ngazi nne tutaomba kanisa.
We are going to pray for those four letters that we talked about, that God should help us to comprehend that whenever I go to church, I am not going there to manifest my clothes or to see how many people attend
Mungu atusaidie tuelewe, ninapokwenda kanisani siende kuonesha manguo, siende kuangalia watu walikuwa wangapi, siende kuangalia pastor atasema nini, bali ninaenda sehemu ya kutisha ambayo nitasikia Mungu anasema nini na mimi,
or to hear what the pastor is going to say. I am going to enter a terrifying place to hear what the Lord is going to say to my own heart.
na mwenye shida ya dhambi apate wokovu, apate msamaha,
And to whoever that has a burden of sin, to receive redemption and be forgiven.
na Mkristo ili aendelee katika Ukristo wake,
And for a Christian to continue in their Christianity, to receive the strength of prayer
apate nguvu ya Mungu ya maombi imsaidie, na kisha aendelee kumtumikia Mungu
so that they may continue serving God until when Jesus comes.
mpaka siku Yesu atakuja. Tusimame tuombe Mungu.
Let us all stand up and pray.
Tuombe Mungu kwa ajili ya kanisa.
Let's pray for the church.
Ingawaje mwalimu ni mdhaifu, acha aombe kwa ajili ya hiyo neno na kuombea kanisa.
Even if our teacher is feeling unwell, we are going to invite him to pray.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi,
Asante Yesu.
muda kama na huu tunanyenyekea na kutulia mbele za uso wako. Umetuandalia maneno mazuri ya nguzo ambazo Mkristo anapaswa kuwa nazo. Maneno haya ambayo yameweza kuanguka, usiyafanye yaanguke kwenye udongo ambao hautazaa matunda mema. Acha uanguke ndani ya roho zetu. Maneno haya yazae matunda mazuri, yaishi ndani mwetu, yatulinde na kutushindia yale ambayo yanaweza kuwa yameweza kutushinda. Ona jinsi umeweza kuwaleta watu kwa Nabii Samuel, wakaonekana kuwa vyote walivyovifanya wao walishindwa. Wakamlilia Samueli, utuombee kwa Mungu, kwani waliona maombi yao ni kelele mtupu.
Ni kama vile ambayo mtu anaweza kusukuma pipa tupu inafanya kelele. Na wao walijikuta wakajihoji, wakaona kuwa maombi ambao wanayoyaomba hayastahili mbele za Bwana. Kumbe wamlilie yule ambaye anaye nguvu za kunena na Mungu na wapate msamaha. Baba, tunaomba umetuonyesha huko Beteli, umetuonyesha huko Gilgali, umetuonyesha huko Mispa, umetuonyesha huko.